Shangwe la mashabiki wa klabu ya Palo FC baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 5 dhidi ya goli 1 la Mashujaa FC. Mchezo ulianza mida saa 10 kamili jioni, huku ukitanguliwa na mchezo kati ya Majigu FC ambao uliondoka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Nyuki FC, mchezo ambao ulianza mida saa 8 mchana.
Penalty. Tazama hii. Acheza na anapata.
Huu ni mwendelezo wa michezo ya ligi ya Palo Super Cup ambayo inachezwa katika viwanja vya kata ya Kitanda iliyopo wilaya Mbinga mkoani Ruvuma. Wananchi wa maeneo ya jirani wanapata nafasi ya kushuhudia vipaji vya vijana, ambapo bingwa wa mashindano anaondoka na kitita cha shilingi milioni 2. Na huyu hapo ni Paulo Komba, mdhamini wa Palo Super Cup na ni mkurugenzi wa kampuni ya Palo Limited ambayo inajihusisha na uzalishaji wa kilimo cha mahindi na kahawa katika wilaya Mbinga. Hapa anaelezea tathmini yake ya siku tatu za ligi ya Palo Super Cup.
Vile vile sisi wenyewe tukaona ni vyema tuweke mashindano pia watu vile vile wajua kama sisi ni watu ambao ni wawekezaji. Tunawekeza kilimo. Kwa hiyo kama tunawekeza kilimo lazima utengeneze ile tunaita ushirikishwaji wa jamii, kwa sababu tunaishi katika mazingira ya jamii. Kwa hiyo lazima tuhakikishe tunapambana kutengeneza fursa mbalimbali, sio tu fursa ya kuja watu kufanya kazi kwangu na kuwalipa pesa, hapana. Lazima utengeneze pia duara la ajira hata nje ya hapo. Ni kifupi naweza nikasema kwamba fursa zitakuwa nyingi. Fursa zitakuwa nyingi kwa jamii hii ambayo itazunguka uwekezaji huu. Hususani biashara huku mtaani zitaendelea vizuri kulingana na wingi wa watu ambao wanakuja sasa kwenye huu uwekezaji.
Malengo yameonekana kwa sababu sisi tulichokuwa tunatarajia ni kurudisha kwa wananchi. Kwa hiyo mwitikio wao kuona wanakuja, wanaleta timu, timu zinashindana. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunaona malengo ni mazuri na yale ambayo tuliyaweka naona kabisa yanaenda kutimia. Sisi tulivyoandaa mashindano tulisema kile timu ambayo ina uwezo wa kusajili mchezaji popote hata kama ni nchi za nje, yeye asajili, kwa sababu hatutaweza kusema wote watokee wilaya hii, mtu anaweza kufoji hata taarifa zake. Kwa hiyo sisi tulisema kutokana na hela tuliyoweka, kila timu inataka ichukue. Kwa hiyo watu wachukue sehemu yoyote ambako wanaweza wenyewe.
Baada ya michezo miwili kuchezwa, makocha na wachezaji wa timu zote nne wanaeleza tathmini ya michezo yao ambayo wameicheza.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nawashukuru wachezaji wenzangu wamejituma. Mimi sio peke yangu, nimefunga mimi, nimescore ndio, ila ni jitihada za wachezaji wote, yani homework, home team imetumika.
Okay, mpinzani leo umemwonaje?
Mpinzani wa leo naye alijipanga, kwa sababu ukifikiria kwamba mechi ya kwanza sisi tulipoteza, tulifungwa bao 1-0. Leo sisi tumeingia, tumemsikiliza mwalimu, tumefanyia kazi maelekezo ya mwalimu, tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo sio kwamba tuliocheza naye ni mbaya, hapana.
Mchezo ni mzuri, kikubwa ni maandalizi ya uongozi na pamoja na sisi wenyewe ni benchi la ufundi, ndio maana tumepata matokeo kama hayo. Ila kwa mimi binafsi matokeo bado hayatoshi.
Mchezo uliopita ulipoteza. Nini umerekebisha mpaka leo pata ushindi mkubwa namna hii?
Kikubwa kwenye benchi la ufundi na uongozi kwa ujumla, hata maboresho ya wachezaji, ndio maana tumepata pointi 3.
Sawa.
Kwa mechi inayofuata tunaendeleza hiki tulichokianzisha, na nadhani itakuwa zaidi ya hii.
Bwana, changamoto ni kubwa. Mpinzani wetu amezidi kila idara. Mbinu ya kiufundi, wachezaji wako vizuri, ndio kwa maana napata matokeo.
Labda ni wapi ambapo ulizidiwa na mpinzani wako?
Hasa eneo la kati. Viungo nilizidiwa na viungo vilizidi uwezo kila idara.
Sawa. Unaonaje mashindano ya sasa?
Bana, mashindano ni mazuri, yameleta hamasa na mimi namshukuru mdhamini Bwana Paulo aendelee kutudhamini na ikiwezekana kisha ligi waanzishe ligi nyingine tena.
Kwa upande wao mashabiki wa mpira wa miguu ambao wanafuatilia michezo ya ligi ya Palo Super Cup wanaeleza namna ligi inavyoleta burudani katika maeneo yao.
Mashindano haya ni mazuri, na pia hata kama kuna mwekezaji mwingine au mfadhili mwingine anaweza kuanzisha ligi, basi aweze kuanzisha, kwa sababu mchezo wa mpira ni una washabiki wengi sana, alafu isitoshe unaleta afya kwa vijana, alafu pia ni ajira ndogo ndogo au japo ni ya muda mfupi, kwa sababu unaweza kuona hao wachezaji wanacheza, kuna wengine hapo wanalipwa, wanajipatia mahitaji na kadhalika.
Kwa sisi hapa vijana tunaokuwa saizi, yani tuseme ni kama kuna asilimia fulani hivi wametunusuru baadhi ya sehemu, kwa sababu kwa sisi hapa wa vijijini uwaga, kwa mfano tukifanyaga kazi pale au tukiwa kidogo tuna vijisenti, si ndio hivyo eh? Tunabezi sana kwenye starehe. Kwa hiyo msimu huu wa ligi hii ulivyofika hapa, Umewashawishi vijana wengi kupunguza kwenye starehe huku kujikita kwenye hiki.
Hii ni Toka Zamani TV nami ni Newton Ndenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwenye Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.